Yes, my people, habari zenu. God is good all the time and all the time. Tunasemanga ni asante sana kwa sababu director, I think pia earphone zikuwe on to avoid ninaitangwa nini? Zile mashida unapata sauti inang'orota, ingine ni kama inaitana biguni. Yes my people, habari zenu. Mi nashukuru sana kwa sababu ya hii opportunity ambayo mmeweza kunipatia. Kama sio wewe, ladies and gentlemen, Senior Dave hakungekuwa Senior Dave, hakungekuwa Senior Dave anajulikana, lakini uliamua kusubscribe to this channel manze, ukaamua to tune in manze kila siku kusupport manze, hata kama naonanga tuko pale nini nini, najua watu mnanipenda na pia mnafurahia ile kitu ambayo nafanyanga kila siku, na mi pia nafurahianga kwa sababu ya wewe kulike, kushare, kucomment. Hata watu wengine nawaonanga kwa WhatsApp group pale kwa Senior Dave Changing Lives group, naonanga watu ni wengi, kuna Senior Dave Foundation fans group, yeah, so naonanga pia mko pale mnabonga, na mimi nashukuru sana, nasikia niko na furaha ndani yangu nikiona my team hawajai, niliwaingiza pale hamjai toka, ni kumaanisha you love what I usually do, si ni kweli? Yeah, na mimi nashukuru kwa ile kitu ambayo mnanifanyianga. So my people, niko hapa na maana ya kukuja hapa just to give you the update. Nakaa kwa studio nikiangalia angalia kama mlango iko sawa, lakini I hope mna understand venye mambo iko. Mimi nashukuru sana kwa sababu ya hii wakati, na hata kama niko mbaya inabidi tu tunang'ang'ana, tunaona venye mambo itakuwa. Hata kama kamwili kanaenda kananipanda na pata mimi ni mgonjwa, sijui ni pressure inanipanda ama ni nini, lakini I hope God will make a way. Yeah, so my people, saa hii tu ndio nimeweza kutoka hospitali kwa sababu mliweza kunisupport pale hivyo, nikaenda nikatoa Elvis. Yeah, in fact tuko na Elvis hapa, na ile pesa mliweza kunisupport nayo kidogo, na ile kitu nilikuwa nayo kidogo tukaongeza pale na tukaweza kulipa bills, si ndio? Na pia my fans nikasema ni asante sana kwa sababu tuliweza kumtoa pale hospitali. Na nikiangalia tuko naye hapa, ni kijana ambaye hajapona vizuri, lakini saa hii daktari alisema akimaliza hizo dozi within 3 days to 4 days atakuwa sawa kabisa. Ningetaka tu tuweze kumsalimia na ndio tuone vile mambo itakuwa, si ndio? Yeah, Mr. Elvis, habari namna gani? Yes. Kwaje? Thank you, thank you. Acha nikuweke hii. Yes. Kwaje lakini?
Unajua kuna wakati mimi nilikuwa naweka watu hii. Kuna wakati nilikuwa naweka watu hii.
Ya, kuna hiyo wakati na wakati ilipita. Yes, Mr. Elvis.
Yes.
Uko aje lakini?
Niko tu. Niko tu. Nashukuru.
Unashukuru Mola.
Nashukuru Mungu.
Aha.
Nakushukuru. Yaani mimi nashukuru tu.
Unashukuru. Hata mimi nashukuru zaidi kukuona ukibreathe. By then nilikuwa na stress mingi, na since the incident it happened, I can see God is good all the time. At least mtu anapatanga kakitu kakufanya umshukuru Mungu several times. Ni kweli?
Lakini mimi najiulizanga, unajua mimi kuna swali na ningetaka nikuulize. Tumejuana for how long?
Mimi
Tujamaliza mwaka, si ndio?
I think ni kama 5 months. 5 months.
8 months, 8, 7 hapo.
Yeah, 8 months.
Na mimi mkuu, acha tu nikwambie ukweli, ile mambo yenye nimepitia hapa kwa hiyo 8 months na yenye nimepitia kwa hiyo miaka ingine yote yenye nimeishi. Manze jo, mimi bana hapa nimepitia mambo mengi. Sijui kwa nini. Lakini all in all tunasema yote ni ya Mungu. Juu sasa tutafanya nini? Na huwezi control. Unajua kitu huwezi control, unaambiwanga kitu yenye huwezi control unaachana nayo. Ijipeleke venye inafaa ama venye inafaa kuwa. Juu mimi naona mi si uko in the right state of mind, unaona? Yaani nasikia tu hivyo. Sijui aje.
Hausikii vizuri.
Si ati sisikii sahii niko better, si venye nilikuwa juzi, unaona? Juzi na hiyo siku ingine. Juu mimi ilikuwa imefika mahali, ushaifika mahali mimi sina kitu ya kuandika will. Tunaweza andika will. Lakini ilikuwa imefika mahali una kwanza hiyo day one yenye nilipelekwa juu nilienda Nilienda after sometimes nikapata kufungua macho, maana nilifungua macho nikapata ile kitu inaitwa drip, unaona. Nikafikiria sana, nikawaza mambo mengi sana. To a point yenye ilifika hata nikaambia Mungu, kama unajua nasikianga wakisema, sijui ni watu ama ni Biblia inasemanga, Mungu hawezi kupitishia mambo yenye anajua huwezi overcome, unaona. But mimi naona ananipitishia mambo yenye siwezi overcome, unaona. Mambo mengine inakuwa too much. Inakuwa too much, inakuwa too much.
Kwa nini?
Where's my mom? Where's my family?
What do you mean? You don't know where is your family?
Send, director nisaidie tu maji. Hii tumbo yangu najua inakaa kaa hiki. Niliambiwa nakaa nikikunywa maji.
Director, mpe maji.
Juu ile diarrhea, unajua hiyo diarrhea ilifanya nipoteze maji sana, sana kwa mwili. Though ameniongeza, unaweza ona hii kitu. Hii ni ya maji. Si unaiona? Hii ni ya kuongeza maji.
Niliona umedungwa sindano mingi sana.
Kaniambia nikae nikikunywa maji juu ya hiyo maji yenye nilipoteza ni juu ya diarrhea, kutapika. Lakini yote atakuwa sawa.
Your mama anaishi wapi?
Si mamangu namjua, si mamangu namjua. Nataka kusema ujue mamangu. Mwenyewe ulitupata naye huko.
That's your mom. Are you sure?
Huyo ndo mamangu.
Ulimjua ukiwa na miaka ngapi? Ukajua ni mama yako?
Si ni venye mtu wewe uli, for example sasa nikuulize, how did you know your mom? Si ulikuwa tu ukajua huyu ndio mamako. Yaani mahali ulijielewa. Hapo ndo unakuja unajua
Is it your auntie? Is it your... Hebu niambie tu niweze kuelewa because
she's my mom, ni yeye amenilea, mimi nimelelewa na yeye.
but anyway, sitaki tuende to that direction. Itanifanya nianze tena kufikiria sana. At least how do you feel?
Niko sawa, ni some minor tu pains na kaka unapata kuna chungu inakuja tu inanipinch kama si uliona ile wakati wenye ulisikia hapo nimetoa tu sauti. Kuna wakati unasikia kuna ile kauchungu tu inakuja ni kama imekata tumbo once. Wakati mwingine kichwa unasikia nauma nauma, kama saa hii kuna vile naisikia naumwa na kichwa, lakini waliniambia ni juu ya maji, ni juu ya sina maji kwa mwili, afu tena niliambiwa bado damu. Lakini nikikula kula matunda, nikikula greens na nikikunywa maji na hizo dawa medication, itakuwa sawa. I think itakuwa sawa.
Okay, sahii una feel kama unaweza kula ama how do you feel?
Naweza kula sababu huko sijakuwa nikikula vizuri.
Juu daktari amesema tukupee matunda kwa wingi na akasema unaweza kula lakini ukule kidogo kidogo kidogo.
Matunda nayo nimekula, si umeniletea matunda hapa mingi.
Okay, just a minute. Niweze kuitisha chakula kwa sababu Mungu hajatuwezesha tuweze kujipikianga hapa studio, lakini with the time we will buy gas and several things. Yeah, so I think wataleta. Nilikuwa nimewaitisha but maybe they are on the way coming, si ndio? So I think tutapenya kidogo kwa
Kama hiyo.
your mom.
Umelelewa wapi? Kuna siku ushaikuwa kwa street ukajipata huyo ni mama yako, ama umelelewa haswa wapi?
Unajua mimi husikiza mambo mingi sana, unaona? Ndio maana nilikwambia kama unaweza kumbuka before mambo hii yote tukijua na wewe nilikuwa nimekwambia mimi nilichelewa kusoma sababu ya some reasons, unaona? Nilianza class 1 nikiwa na
Chakula? Mwambie alete.
miaka ilikuwa imesonga songa. Juu nilikuwa na shida ya kuongea.
Sasa
Yes, mami.
poa.
Habari yako?
Nzuri.
Chakula ndio hii.
Eh, ndio hiyo.
Mtu amepewa poison anakulanga chakula aina gani?
Asante.
Ati amepewa poison.
Na ametoka hospitali.
Hai.
Ukula chakula kama gani?
Sasa mimi hapo najua anaweza uchi.
Uji.
Lakini si anaweza kula tu.
Ni how much?
160.
160 bob. Sawa, nike namba hapa. Ndio ukujie sahani tukiwa hatuna deni. Naweza enda ukamu unikose huku. Ni moto eh?
Eh, ni moto.
Nitakula baadaye.
Ni pay bill.
Okay. Aya, umeniambia niweke namba yangu.
Pay bill.
I have to put my number, eh? Oh.
Sikulipa unalipa.
Kwa paybill ndio hii. So ukajipata.
So unajua nilikuwa na maswali after nimekuwa mkubwa hivi juu nilijipata nimemaliza form 4 class 8 na 18 years, unaona? So nilikuwa nauliza mama, mbona ikakuwa mimi niko nimemaliza nikiwa late hivyo? Akaniambia babangu, my father, waliachana na mama, unaona? Yeye sasa ni huyo mama alikuwa ananiambia walikuwa wameachana na my dad, na juu ni mimi first born na nimebeba hiyo jina ya side ya mzae, babangu akademand aende na mimi, unaona? Sasa hiyo ni story nilikuwa napewa. After babangu kwenda na mimi, mi siwezi jua kama ni kulemewa alilemewa kunilea ama ni nini, but mama akiniambia, aliniambia alienda akanitupa. So mama alinipata later, unaona? Huyu mama mwenye ulitupata na yeye alinipata later kwa street, unaona? Alinipata later kwa street.
So alikupata kwa street za wapi? Juu nilisikia ukiniambia sijui kama tunafanya vizuri kuongea haya kwa saa hii, but I think my fans will understand me because sikupenda kwangu. I have to ask you this. Nilisikia ukiniambia Nyeri, Kirinyaga. Nyeri, lakini nikiangalia barabara ya kwenda Nyeri na kwenda Kirinyaga kweli ni njia moja.
Naweza kuelezea my father kwao ni Nyeri, unaona?
Sasa huyu mama huyu sasa
My mom huyu kwao ni
mwenye unajua.
mwenye mom mwenye najua kwao ni Kirinyaga, unaona? My father nilikuwa naambiwa ni wa Nyeri. So babangu aliponichukua, so ulisikia alikuwa amekosana nikiwa mdogo kabisa, venye sikuwa najijua, akasema sijui damu yao huwa haiendi na bibi, akanibeba. So tulipoenda na yeye aliniacha kwa street za Nyeri.
That is a history uliambiwa, sio kitu ulijionea.
Hiyo ni history. Hapana. Hiyo ni after kuuliza mam, mbona niko class 8 na niko na 18 years, unaona?
Okay.
Juu mimi nilikuwa mkubwa kwa class yetu. Nimaliza form class 8 nilikuwa na 18 years nikarudi.
Na ni mamu huyu alikuwa anakulipia
Na some other, kuna mama kwa bursary tunapata nimechukua bursary ya MP ikikuja nachukua, ya gavana ikikuja nachukua, unaona?
bursary, sawa?
So alikuwa ananiambia dad alikuwa alienda akanitupa, yeye akanikujia kwa street za Nyeri, ndio nikaingia shule. Na hivyo ndo akaanza kunilea. Baadaye akapata utoto twingine. Uto si the same father na mwenye.
Na wewe?
Sasa ni mzae mwingine alikuja.
Ni wangapi wako nyuma yako?
Walikuwa wanne.
So huyo madhi ameolewa?
Yeye ameolewa na mzee anaitwa James.
Okay. That's nice.
Mr. Elvis,
Yes.
najua you can recall.
Yes.
Anajua uko na mambo mingi unaweza tueleza. Niliacha umejoin genge na nikasikia unaitwa The Killer. What happened?
Mimi nilikuwa naitwa Blackie.
Obraki. You remember venye ulikuwa unaitwa?
Nilikuwa naitwa Blackie.
Nikuulize, hebu tueleze ulijipataje pale na kuliendaje mpaka ikafika pahali penye ilifika ukapata umetoka pale. Can you recall?
Unajua
Mm-hmm.
nilikuwa mfanyikazi wako, si ndio?
Yes.
Tukakuwa tunaenda mission.
Mm-hmm.
Tulienda mimi, wewe na afisa Njagi. Later Collins akatujoin, si ndio? You remember? Na by the way, I have a story to tell about that boy, lakini sitaki kuongea, unaona?
Mm-hmm.
Because ni mengi by the way hamjui. Ni mengi hamjui.
Mm-hmm.
But chenye naweza taka kuambia watu.
Okay, kutoke kaka.
So acha tulikuwa kwa hapo vile nilichukuliwa.
Mm-hmm.
So tulipoenda pale mimi nikaona hali ni mbaya. Nikaona hali imekuwa mbaya. So nakumbuka venye mambo ilikuwa hiyo wakati.
Mm-hmm.
Nikamanage kujificha. Na place yenye nilijificha, place yenye nilienda kujificha nilipata hiyo kijana kwa nyuma yangu, unaona? Huyo mae alikuwa hiyo wakati alikuwa mae, alikuwa director pia, tulikuwa tunasaidiana. So nikamwambia tutulie hapo. Unajua sasa tungejirusha kwa shida na pia nyinyi mshaingia kwa shida. Juu yeye alikuwa ananiambia nisiwaache kwa shida, tuwajoin, unaona? Nikuje mahali mko. So mimi nikamwambia Dante tulia, juu wao washaenda, washashikwa na washahandwa. Hakuna venye tunaweza wasaidia, tuna power. Unaona? Na akainsist akaniambia tuwasaidie, namwambia tunawasaidia aje, bunduki hatuna, watu washakuwa wengi. Nikamwambia mimi personally acha nichukue video, at least nikiweza kutoka hapa nitaenda niweke fans wao waone. Na ikakuwa hivyo. But after 5 minutes Dante siwezi danganya, alihuiso. Unaona kuna jamaa alikuwa anapita hapo, jamaa alikuwa mkubwa. Alihuiso akatoa sauti ya, unaona? Huyo jamaa akaangalia nyuma. Unajua mahali tulikuwa tumekaa na venye nilikuwa nimeset kamera, hangetuona na hiyo kitu, hiyo scene yote ingeisha kama hajatuona.
Mm-hmm.
So akatoa akahuistle. Sasa ni ile mimi nimejama na whistle ni na huyu jamaa shakam. Na hapo ndo nakwambia niko na maswali mingi sana. Huyu jamaa alipokuja, mimi ndio nilikuwa nimeshika kamera, unaona? Mimi alinihanda. Akaniambia toka, ndio maana si nilikuja nilikuwa nimebeba. Nikamwambia mimi hata tuko pamoja. Akanihanda sana na akanibeba akaita wengine. But akaacha huyu mwingine. Na hapo ndo mimi maswali mingi uraise, but sitakangi kukumbuka mambo mingi juu hiyo mambo ishapita. Hapo ndio uliona nimeletwa kwenu, nikakuja tukawekwa hapo chini, remember that day. Na pia nilipokuja hapo nikajaribu pia kuwaruka. Unakumbuka nikisema siwajui? Juu at least waona tuko pamoja na nyinyi, nitoke niweze maybe kwenda juu nilikuwa na channel nikuje ni update mafans. But wakakataa. Ndio hiyo mkubwa wao huyo Chorea akasema nichukuliwe, unaona? But mimi naweza taka please.
Eddie, how did you hand over the camera?
Unaona huyo jamaa mwenye alikuja mkubwa. Huyo ndiye aliniambia patia huyo jamaa kamera, unaona? Na alikuwa Mluya, siwezi danganya. There is something they talked, unaona? Na hata sijui kama ako hapa, sijakuwa nikimuona, sijui venye kulienda, ama umempatia leave ama aliogopa, sijui. Lakini naweza taka kumuona niulize maswali mingi sana juu they talked something na Kiluhya, unaona? Kaongea ndio nikaambiwa patia hiyo kamera, unaona? Na niko under, na huyu jamaa ni mkubwa, jamaa kuna risasi.
Ama ndio maana cameraman hakuwa anaulizwa.
Unajua mimi hata sikujua kama hiyo video
Mm-hmm.
sijaelewa venye mambo imekuwa juu hata sijakuwa online, sikuingia.
Mm-hmm.
So sasa ndio nikaita hao vijana wakanileta. Mimi nikachukuliwa, nyinyi sijui na Jage mkaambiwa, mkaachiliwa, sijui venye kulienda. So ndio tuka transportiwa, tulitransportiwa the next day after tumewekwa huko kwa hiyo kichaka.
Kuna mahali nilienda mimi nikawekwa, wakatutransport the next day, wakakuja wakatufunga vitu wakatuweka kwa, nilikuwa nasikia kama ni lori, kama si lori basi ni pick up. Juu hatukuwa mahali ati ni kiti tumekalia, ilikuwa moving vehicle, lakini unasikia ni kitu inaenda ni kama inagonga gonga. Mahali tulisafiri for long. So sisi tulifunguliwa hizo vitambaa, tulifunguliwa hizo vitambaa tulipofika huko. So mimi ni mahali sijui, kufika tu hivyo ni nini nafunguliwa ndio naambiwa toka. Nikapata ni kichaka. Kufika kitu ya kwanza, Dave bana, unajua unaweza niona mbaya, uone maybe nilicooperate na hao watu nikajiunga na wao, but nakwambia siwezi kuombea ati pia wewe wakuchukue siku moja ndio uone venye hiyo mambo inakuanga, unaona? Siwezi kuombea hiyo juu siwezi taka. Maybe huwezi vumilia, ama maybe unaweza pelekwa huko wewe hata ukose kupitishiwa yenye nilipitishiwa, upitishiwe mbaya. Juu kitu ya kwanza huko ni kwanza kutolewa nguo zote zote zote. Kukakaa ndio nikaenda nikajoinishwa na watu wengine, na hapo ndo niliona mpaka my colleague Champe. Na hivyo ndio mambo ikakuwa kubwa. Mambo ikakuwa ni mawili. Kuna sisi tu tulikuwa hapo, kuna watu wengine walikuwa wanaletwa, but the way walikuwa wanakuwa handled si the same venye mtu mwenye ametoka kwako alikuwa handled. Champe can tell. Mtu yeyote mwenye ameitanishwa na wewe, juu mpaka leta tukiwa tu hapo, I saw, niliona mzee fulani tulikuwa tunafuatilia kesi yake, Baba Kafue, unamjua? Alikuja leta. Sijui kama alikuja. Yaani ukiuliza hao watu Champe ama Baba Kafue anaweza kwambia the way mtu mwenye ametoka kwako ama mtu mwenye mko close na yeye akishikwa tu na hiyo group venye anakuwa handled si kama wale wengine. Juu wale wengine walikuwa na choices mingi, unaona? Unasikia mtu anaambiwa usipotaka hivi basi kuna hii kuna hii, lakini choices zetu zilikuwa mbili.
Mbili.
It's either you die or you join. Unaona?
Die or join.
Die or join. Na die ni venye unapatiwa zile choices zenye unapatiwa za kukufa. Hata ukitaka kukufa, unajua kuna choice unaweza patiwa ya kukufa uone heri ni kufe, unaona? Ukiambiwa na mtu atakuwekea jiko chini ya kitanda, unajua jiko unakufanga bila kujua, lakini mtu akuwekea bunduki hapa, ama unaambiwa ndo hizo crocodiles. Kuna mto huko kuna mto kubwa sana, na kuna mahali cage yenye imejengewa 16 crocodiles. Hizo zinaitwa human eaters. Hizo hazikulangi nyama za sijui za swara, zinaitwa human eaters. So choices ni mbili, join or you die.
So watu wanapelekangwa huko wanakuliwa na crocodiles.
Hapo mimi I can assure you, kwa kila siku hao crocodile kwani wanaweza kaa bila food? Kwa kila siku hakosangi two people wenye wanakufa. Hata sasa hivi tunaongea venye hiyo leo kumekucha, hao crocodile lazima wakule mtu, unaona? Na wanakulanga mtu mwenye amekosa kuadhia, either maybe umeambiwa ujoin ukakataa, ama maybe ulikuwa umejoin lakini umeenda contrary na venye boss anataka, unaona? Like naweza kupatia a story. There's this day nikiwa tu huko, unajua mimi waliponishika walijua mimi ni director, waliona najua mambo ya kamera na nini na nini, so walienda wakanipatia saidia hizo mitambo, so walikubali nikae na simu. Chenye walifanya ni sijui venye ukarabati gani walifanya kwa simu yangu venye huwezi tuma location, unaona? Ukienda kutuma anasema disabled. So mimi nilikuwa na simu. So there's this day mtu alinikuja inbox, mimi sitakudanganya. She was a lady. Akakuja kwa njia nzuri tu. Unajua kuna dawa fulani tulikuwa tunadungwa na kuwekwa kukunywa. Kuna wakati ukizikunywa umetulia, wakati mwingine yuko na amani kabisa, Unaona, hii siku ingine ndio unaambiwa jana ulikuwa unafanya hivi, jana ulilala na huyu and you don't know. So kuna siku fulani I was at my sober mind, nilikuwa tu nimetulia, nikaona a message, "Hi Elvis." Kasema hi tu, sijui this is, siwezi kumbuka jina yake, from Senior Dave team, nataka kukusaidia nikuoko. Mimi nikaona huyu ni malaika ametuma, unaona. So mimi nikacooperate na yeye, tukaongea tukaongea tukaongea, na akaniahidi mpaka atanitoa huko na fare. But alienda kumbe, mi sijui kama alikuwa mmoja wao ama ni kama alikuwa ametumwa na boss kunisoma akili ama anaweza wasaliti, unaona. So mimi siwezi kudanganya nitoa siri zao, nikaanza kumwambia nitatoka, hata nikapanga venye nitatoka. But sijui, mimi nilisikia tu usiku nimeitwa nikaambiwa ya kwamba you are disclosing our company secret. Na hiyo siku ndio mimi nilikuwa niko chakula hiyo Humanitas. So ukipatikana tabia zingine weird kama hizo, hiyo ndio unarushangwa huko. Ama uende maybe boss aseme ufanye kitu ukose kutekeleza. Kosa tu dogo. Wale mamba lazima wakule and they are, wako respected hata kuliko binadamu wenyewe wako huko. Wanaitwa Humanitas ya.
Yes.
Hiyo ndio historia huko. Siku nzuri, usiwahi taka kwenda huko. Mimi naweza kwambia hivyo. Na sijui wangapi wametoka huko. Sijui ni wangapi. Ndio maana sasa mimi hata
Ulijipataje on the street of Nairobi? Kajipata sasa umekuja hapa kwa studio. Tueleze, na pia chakula iko hapo. Kisha usikie kajaa.
nataka nikule nikikunywa hizo dawa za saa 7. Ndio maana kwanza nimezi.